Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massatuhum, na tunapowaonjesha watu rahma baada ya madhara yaliyowapata, idha lahum makrun fi ayatina, ghafla kunapatikana kwao vitimbi kwenye aya zetu. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massatuhum, na tunapowaonjesha watu rahma baada ya madhara yaliyowapata, ay idha farajna 'anil mushrikina wa rahimnahum, pindi tunapowafariji washirikina na tukawarehemu wao, min ba'di bala'in asabahum, baada ya balaa lilowasibu, sa'au bikulli hilatin bil batil, wanahangaika kwa kila aina ya hila katika batil, liibtali ayatina, kwa ajili ya kuzibatilisha aya zetu. Al-Imam Ar-Razi katika Mafatihul Ghaib wa tafsiri yake alipotaja aya hii akasema, wa idha dhaqna an-nasa rahmatan al-muradu minhu tilka al-amtaru an-nafi'a, makusudiwa hapa ni zile mvua zenye manfaa. Min ba'di dharra'a massatuhum, al-muradu minhu dhalika al-qahtu ash-shadid, ni ule ukame. Watu walikuwa katika ukame mkali, kisha zikaja mvua zenye neema. Idha lahum makrun fi ayatina, ghafla wanakuwa wao kunapatikana kwao vitimbi kwenye aya zetu. Vitimbi vyenyewe ni vipi? Idhafatuhum tilka almanafi'a aljalila ila alanwa'i walkawakibi, ni kule kuzinasibisha kwao zile neema na yale manufaa makubwa mazuri, wakazinasibisha neema zile na nyota na wakubwa wao wale wanaoabudu, kwamba wazee bwana wamefurahi sasa, mvua imekuja bwana, wazee wamefurahi bwana. Aliyeleta mvua ni Allah subhanahu wa ta'ala, au nyota fulani ukanasibisha na hilo. Jambo baya kabisa kufanya hivyo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika hadithi ya Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu anasema, salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salata as-subh bil Hudaybiyah fi ithri as-samai kanat min al-layl. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituswalisha sisi salatu subhi kule Hudaybiyah baada ya mvua iliyopatikana wakati wa usiku. Fi ithri as-samai, mvua inaitwa samaa pia, kama vile mawingu pia huitwa samaa. Yani fi ithri as-samai baada nuzuli al-matar, wa aslu as-samaa kullu ma irtafa fa adalla wa ala, fas-sahabu yusamma samaa wa summiya al-matar bidhalika, mvua pia imeitwa hivyo limajii as-sahabi bihi, kwa sababu mvua yaletwa na mawingu. Sawa. Kwa fi ithri as-samai, baada ya mvua, kanat min al-layl, iliyopatikana usiku. Falamma nsarafa aqbala ala an-nas, alipomaliza kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekea watu, faqala, akasema, hal tadruna madha qala rabbukum, je, mnajua Mola wenu amesema nini? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Qala qad asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, wamepambaukiwa leo katika waja wangu mwenye kuniamini na mwenye kunikufuru. Fa amma man qala mutirna bifadli llahi wa rahmati, yule aliyesema sisi tumepewa mvua kwa sababu ya fadhila za Allah na rehema zake, fadhalika mu'minun bi, huyo ni mwenye kuniamini mimi. Kafirun bil kawakib, ni mwenye kuzikufuru nyota. Wa amma man qala mutirna binaw'in kadha wa kadha, na ama yule aliyesema tumenyeshelezwa kwa sababu ya nyota fulani na nyota fulani, fadhalika kafirun bi mu'minun bil kawakib, huyo amenikufuru mimi na ni mwenye kuziamini nyota. Hadithi muttafaqun alayhi. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo, watu kwenye shida na ukame, kwamba wazee wamezuia mvua. Allah akiwaletea mvua wanasema wazee wameziachia mvua, mizimu. Jamaa alikwenda akafunga mvua bwana, hivi hivi mvua imefungwa bwana. Utakuta mtu mzima kakaa kwenye kahawa azungumze, mvua kaifunga bwana. Watu wakenda wakamuomba bwana, akaiachia. Nasema leteni ng'ombe 10, wakampa akaiachia. Uongo. Uongo. Allah ndiye analeta mvua bwana.
Si mizimu. Wewe utapinga, ni Qur'ani inatuambia hivyo, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acheni ushirikina, hizi ni imani za kishirikina. Kwa hiyo wanadamu wako namna hiyo, tukiwapa neema baada ya matatizo yaliyowapata, basi wanafanya vitimbi. Ndio anasema wa idha adhaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massatuhum, na tunapowaonjesha watu rahma baada ya madhara yaliyowapata. Mtu kapatwa na maradhi akapewa shifaa na Allah, amepatwa na ufakiri akatajirishwa na Allah, alikuwa katika ugumu wa maisha Allah akamfanyia wepesi, walikuwa katika ukame Allah akawaletea mvua. Wanapopatwa na rahma baada ya madhara yaliyowapata, idha lahum makrun fi ayatina, ghafla kunapatikana kwao vitimbi kwenye aya zetu, wanafanya vitimbi. Qulillahu asra'u makra, waambie Allah ni mpesi mno wa kulipa vitimbi. Asra'u, Allah ni mpesi mno wa kulipa vitimbi vyao. لما كانت هذه الجملة إنه إذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا دالة على إسراع الكافرين بالمكر من ثلاثة أوجه. وجه وكانز التعبير بالذوق الذي هو أول المخالطة، وإذا أذقنا سواء، ولفظ من رحمتنا التي هي للابتداء، وإذا الفجائية كان كأنه قيل أسرعوا جهدهم في المكر، walikwenda haraka katika juhudi yao ya kufanya vitimbi. Faqila, wakaambiwa qulillahu asra'u makra, waambie Allah ni mwepesi mno wa kulipa vitimbi. Allahu ajalu makran bikum, Allah ana vitimbi vikubwa zaidi vya haraka zaidi kuliko nyinyi. Bistidrakikum wa ta'jili uqubatikum, wala yahiqu almakru as-sayyi'u illa bi ahli, haziwarudii njama ovu ila watu wake. Sio njama ovu, basi juu zile njama mbovu zile unazozipanga haziwarudii isipokuwa wale wenyewe. Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, hakika wajumbe wetu malaika yani. Inna rusulana, hakika wajumbe wetu, yaktubuna ma tamkurun, wanayaandika yale mnayoyafanyia vitimbi. Vile vitimbi vyenu wanaviandika. Yuhsuna a'malakum au yuhsuna a'malakum lilhisabi 'alayha fil akhirah, yaktubuna makrakum fi ayati wa yuhsuna a'malakum lilhisabi 'alayha fil akhirah. Wa inna 'alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Sijikuona mambo yanapita tu hivi hivi. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Pana viraa viwili yusayyira. Kuna kiraa cha kusema huwa alladhi yanshurukum fil barri wal bahr, yanshurukum, na qiraa cha yusayyirukum, yote imesomwa. As-Sab'i, Ibn Amir na Abu Ja'far wamesoma yanshurukum, wengine waliobaki wamesoma yusayyirukum. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri, yeye ndiye anayewapeleka nyinyi, yeye ndiye anayewapeleka nyinyi katika nchi kavu na baharini. Yeye ndiye anayewapeleka. Allahu huwa alladhi yusayyirukum fil barri, yani biiqdarihi lakum ala almashi ala alaqdam, yeye ndiye anayewawezesha nyinyi kutembea huko nchi kavu kwa nyayo zenu. Wa bima sakharahu lakum min ad-dawab, na kwa vile alivyowasahilishia nyinyi na kuwadhalilishia katika wanyama wa ghairiha. Sawa. Wayusayyirukum fil bahri fi sufuni, anawapeleka nyinyi baharini kwa majahazi, allati yassara lakum sun'aha, ambayo amewafanyia wepesi nyinyi kuyatengeneza. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri, yeye ndiye anayewapeleka nyinyi katika nchi kavu na baharini.
Huko baharini, hatta idha kuntum fil fulk, mpaka mnapokuwa katika majahazi, mshakaa kwenye majahazi yenu, mko ndani ya majahazi. Wajaraina bihim birihin tayyiba, na ukawapeleka wao upepo mzuri. Wajaraina bihim birihin tayyibatin, na yakawapeleka wao majahazi kwa upepo mzuri. Wajaraina, na yakawapeleka wao hayo majahazi, Wajaraina bihim, na yakawapeleka wao hayo majahazi, birihin tayyibatin, kwa upepo mzuri. Kama majahazi yanakwenda spidi nzuri, upepo unavuma tanga lile na sukumwa, jahazi linakwenda vizuri. Wafarihu biha, na wakafurahi kwa hayo. Jaatha rihun asifun, mara yakayajia majahazi hayo upepo mkali. Jaatha, yakayajia majahazi hayo rihun asifun, upepo mkali. Ukitaka tusema ikayajia majahazi hayo kimbunga. Rihun asif ni kimbunga. Hatta idha kuntum fi sufun wajarat bikum bisababi rihin layyinati alhubub, mpaka pale mlipokuwa kwenye majahazi, kwenye vyombo, mmeshapanda kwenye vihori, mko ndani ya merikebu, yakaanza kuwapeleka kwa upepo ulio laini mzuri unaovuma vizuri. Muwafiqatin liraghabatikum, upepo wenye kuwafikiana na matakwa yenu kule mnakokusudia. Wafariha rukabu safinati bitilka rih, wasafiri wakafurahika na upepo huo. Watmaannu biha, wakatulizana kwa majahazi hayo kwa upepo huo. Fabainama hum kadhalik jaat as-safinata rihun shadidatu alhubub, ghafla jahazi likaliliwa na upepo mkali unaovuma kwa kasi. Wajaahumul mawju min kulli makan, na yakawajia wao mawimbi kutoka kila upande. Makani kwa maana upande, lakini kila mahali unaweza kusema. Wajaahumul mawju, na yakawajia wao mawimbi min kulli makani, kutoka kila upande, ay min kulli janib min jawanibi safina, kutoka katika kila upande miongoni mwa upande zile za jahazi. Wadhannu, na wakayaqini, annahum uhita bihim, kwamba wao wameangamizwa. Uhita bihim, kwamba wameangamizwa. Kwa sasa sisi tushaghariki. Wadhannu, na wakayaqini, annahum, kwamba wao uhita bihim, watagharikishwa. Pia ni tafsiri yake. Wa aiqanu anna alhalak qad ahata bihim wa annahum sayaghraquna fil bahri alhaiji, kwamba maangamivu yashawazunguka wao na kwamba wao wataghirikishwa katika bahari hiyo yenye mawimbi makali. Da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, humuomba Allah hali ya kumtakasia yeye maombi. Hapo hakuna shirki tena, hakuna atakayekumbuka tunguri wala hirizi wala mzimu. Watu wote nyoyo zao sasa wazielekeza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhlasu lahu ad-du'a duna alihatikum, hakuna anayemuomba Lata wala Manata wala Uzza hapo. Ya Allah, ya Rabbi, Allahumma sallim, Rabbi sallim, Mola wetu. Hawa walikuwa ni washirikina wa zama hizo kufanya hivyo. Kishaona kuangamia, labda mtu ana kijimzimu chake pia akitupa baharini, hiki kitaniletea nuksi, akitupilia mbali, kitaniletea tabu, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wa sasa walivyoendelea zaidi, pengine ndo akalitoa lile jirizi lake sasa akaanza kulisemea. Ndio maana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala akasema kwamba mushriku zamanina aghladu shirka, wale mushrikina wa zama zetu ushirikina wao ni mkubwa zaidi kuliko washirikina wa zama zetu, kwa sababu wale wanashirikisha fi rakhai, sawa, wakati wa raha wanafanya shirki, wamevuna, wamepata faida, wako katika amani, wanafanya shiriki zao. Likija shida wanakimbia kwa Allah. Wa zama hizi shirki 24/7, sio? Hakuna wakati wa raha wala shida, wakati wote shirki, tunguri, shirki, mizimu, ndio hivyo.
Allah anaeleza washirikina wale wa kikweli kweli wa zama hizo, wanasema idha massakum adh-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah, vile mnavyoviabudu vyote vinapotea kinyume na Allah, wanamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli kabisa, kwa ikhlas, si maskhara, ikhlasi kabisa, yani hakuna tena masala ya shirki, wanarudi kwa Allah kwa 100%. Ndivyo walivyo wale. Da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Tena wanatoa ahadi, la in anjaytana min hadhihi, wakisema tunaapa ukituokoa sisi katika janga hili, lanakunanna minashakirin, tutakuwa ni wenye kushukuru, tutakuwa ni katika wenye kushukuru. Allah, ukituokoa hapa, mimi sirudii tena kwenda kwenye mzimu, siendi tena, mwisho leo. Allahu musta'an. Al-Imam an-Nasa'i rahimahullahu ta'ala katika sunani yake ameitaja hadithi ya Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, anaelezea tukio la Fathu Makkah. Anasema katika Fathu Makkah ile watu wote waliamini isipokuwa watu wanne tu. Watu wanne tu, yani wanaume wanne na wanawake wawili, hawa hawakuamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza akasema, uqtuluhum wa in wajadtumuhum mutaalliqina bi astari al-Kaaba, waueni hawa watu wanne popote mtakapowakuta, hata kama wakiwa wamejitundika kwenye lile pazia la al-Kaaba, lile shuka lile, maana al-Kaaba lina guo na stiri. Sasa hata ukimkuta akajifunika kwenye lile guo la al-Kaaba, muueni hapo hapo. Lakini nani? Ikrima bin Abi Jahl, mtu wa kwanza huyu ni mtoto wa Abu Jahl, Ikrima babake Abu Jahl, Amr bin Hisham, na Abdullah bin Khatal, na Maqis bin Subaba, na Abdullah ibn Sa'd bin Abi Sarh. Hao watu wanne popote mtakapowakuta waueni. Ikrima akakimbia akaenda zake baharini, akaingia kwenye kipando. Wakati wako baharini huko, upepo mkali, kimbunga kikaja, bahari imechafuka, bahari imechafuka, hakukaliki. Do, sasa itakuwaje? Wale manahodha wale wakawaambia watu wote pale, akhlisu, akhlisu, fanyeni ikhlas katika maombi, msifanye shirki hapa sasa. Fa inna alihatakum la tughni ankum shay'an hahuna, miungu yenu haitawasaidia chochote hapa. Rubani atangaza, fanyeni ikhlasi katika dua, miungu yenu mizimu haitawasaidia. Tumefika katika hali ngumu. Wote washirikina. Ikrima akasema, wallahi la in lam yunajjini min al-bahri illa al-ikhlas la yunajjini fi al-barri ghayruhu, ikiwa hapa baharini hakuna kitu kitakachoniokoa isipokuwa ikhlas, basi hata huko nchi kavu, huko bara, hakuna kitu kingine kitakachoniokoa isipokuwa hiyo ikhlas. Kama hakuna kitu kingine chochote kitakachonisaidia hapa isipokuwa kufanya ikhlasi kwa Allah, basi hata huko nchi kavu pia. Allahumma inna laka alayya ahdan, ewe Allah, mimi nakuahidi wewe, una ahadi juu yangu. In anta afaitani mimma ana fihi, ikiwa wewe utatuondoshea, utaniondoshea mimi hii hali nilionayo ambayo niko ndani yake. An ati ya Muhammadan sallallahu alaihi wasallam hatta adha yadi fi yadihi, mpaka nitakwenda kuweka mkono wangu kwenye mkono wake. Fala ajidannahu afwan kariman, na wallahi nitamkuta yeye ni mwenye kusamehe mkarimu. Allah akawanusuru wakapona. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu. Ushahidi wa kuonyesha kwamba washirikina wanapotatizwa mambo yakiwa tanza kikweli kweli, ikhlasi wanaitanguliza. Leo mtu akipata na matatizo kikweli kweli, sasa hana wa kumwelekea, enda kwenye ushirikina. Sasa uone pia washindwa na wale washirikina kina Abu Jahali na watoto wao, kwamba waelewa kwamba wakati matatizo makubwa sasa ni wakati wa kumwelekea Allah. Nani mjinga, wewe au wale?
Nani hasa anastahili kuitwa kwenye jahilia? Zako wanaelewa kwamba fa inna alihatakum la tughni ankum shay'an ha huna. Mtu kwenye kipindi kigumu kabisa, pengine kwenye kipindi cha mwisho cha maradhi yake, maradhi magumu kabisa, yuko kitandani miezi au miaka haja inuka, hapo hapo aletwa mtu akuja kufanya shirki hapo hapo, ili dakika za mwisho akufuru afe kwenye shirki. Mahirizi yote ataletwa hapo hapo kitandani, au atapelekwa na kitanda chake kwa mganga huko akafanywa shirki. Ajabu kabisa, ajabu kabisa. Sasa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hawa jamaa wanamwambia Allah, la in anjaytana min hadhihi, tunaapa ukituokoa sisi katika janga hili, lanakunanna minashakirin, tutakuwa sisi ni katika wenye kushukuru. Falamma anjahum, wakati alipowaokoa wao, basi wakati alipowaokoa wao, idhahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, mara wanafanya uharibifu katika ardhi pasi na haki, kwa ukafiri na madhambi. Washaokolewa, wakirudi kule sasa ndo karudi salama mjini, kakoswa koswa, enda tambika. Eh bwana wewe bwana, vile kukoswa koswa katambike. Usikaokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tena anakwenda kushirikisha. Katambikie mizimu ya kwenu bwana, si mchezo. Maana ndio hiyo sifa washirikina walionayo. Falamma anjahum, wakati alipowaokoa wao, idhahum, mara wao, ghafla wao, mufaja ghafla, mara wao, yabghuna fil ardi, wanafanya uharibifu katika ardhi, bighairi alhaqi, pasi na haki, kwa maana afsadu bishirki billahi fil ardh bilkufri wadh-dhulmi wal maasi. Ya ayuha nnas, Allah anatuambia, anawaambia watu, ya ayuha nnas, enyi watu nyinyi, ya ayuha nnas, enyi watu nyinyi, innama baghyukum ala anfusikum, hakika si vingine dhulma yenu itakuwa dhidi ya nafsi yenu, uharibifu wenu utakuwa dhidi ya nafsi zenu, utawadhuru, utawadhuru. Mataa alhayati dunya, kwa nasbi mataa alhayati dunya, furahieni maisha ya dunia. Mataa alhayati dunya, furahieni maisha ya dunia. Thumma ilaina marji'ukum, kisha ni kwetu sisi tu. Thumma ilaina marji'ukum, kisha ni kwetu sisi tu marejeo yenu. Fanunabbiukum bima kuntum ta'malun, tutawaelezea yale mliokuwa mnayatenda. Albaghi ni kitu kimoja kibaya kabisa, na baghi maana yake ni pana, dhulma na nyinginezo. Ma min dhanbi ajdaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al'uqubata fi ad-dunya ma'a ma yaddakhiru lahu fi al-akhirah min albaghi wa qati'ati ar-rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna dhambi yoyote ambayo ina haki zaidi ya mtu kufanyiwa haraka kuadhibiwa hapa duniani, pamoja na yale ambayo Allah amemwandalia huko akhira katika adhabu, kuliko kufanya baghi. Min albaghi, baghi ni kufanya dhulma, kufanya uadui, mtu kumdhulumu mwenzake, kumfanyia khiana, itidaa ni baghi, na kukata udugu. Hakuna dhambi mbaya kama hizo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tumefusha muda kidogo. Mataa alhayati dunya, furahieni maisha ya dunia. Thumma ilaina marji'ukum, kisha ni kwetu sisi tu marejeo yenu. Fanunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha tutawaelezeni yale mliokuwa mnayatenda. Sawa. Aya zinazofuata baada ya hapo maudhui nyingine inakuja, innama mathalul hayati dunya. Kwa albaghi yujaza ashabuhu alayhi fi dunya wal akhirah, baghi watalipwa watu wake duniani na akhirah. Wafaida dhukirat ar-riyah fi al-Qur'an jam'an wa mufrada. Hizi ar-riyah Kwenye Qur'ani ukisoma zimetajwa neno riyah, limetajwa wakati mwingine kwa jamu arriyahu, na wakati mwingine limetajwa kwa mufrad arrihu. Wenyewe wanasema watu wa lugha ya Kiarabu wameidurusu Qur'ani wakaitazama, fahaithu kanat fi siyaqi rahma atat majmu'atan wa haythu waqa'at fi siyaqi al'adhabi atat mufradatan. Wakati inapokuja katika ule mchungu wa maneno na mtiririko wake, inapokuwa inakusudiwa rahma, utaona neno riyah limekuja kwa wingi, arriyahu. Lakini ikija kwa kusudiwa adhabu inakuja kwa ifrad. Wa fi 'ad idh arsalna alayhim ar-rih al-aqim. Hii aya, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulk wajarayna bihim birihin tayyibatin. Hapo iko tofauti eh? Birihin tayyiba wafarihu biha jaatha rihun asif, ilikuwa ifradi. Kwa nini wasema ni kweli hivyo, lakini ghairu muttarida, haithu jaat bil ifrad wa usifa bi annaha tayyiba, imekuja kwa ifradi na ikasifiwa kama ni tayyiba, lakini asli ikiachiwa tu hivi hivi inakuja kwa jamu katika ni'am na rahma, na ikija kwa ifradi basi ni kwa adhabu. Wanasema hivyo, ila hapa tu haikuwa mutarida, lakini ikafungwa kwa neno tayyiba. Wallahu a'lam. Tosha kwa leo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.